What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Mile 9, that is Kitale. We are here working on this or finalizing on this amazing 3-bedroom house. This 3-bedroom house, we have walked a beautiful journey since October up to now. Our house is here. And maybe that will help us to answer that question or that main question that people always ask. Isaac, if I have money, I want to build a 3-bedroom house. How long should it take? For me, I always say that if you do it right, it's supposed to be at least 3 or 4 months. But pia ukiifanya tu venye unataka, it can end up finishing even in a month or 20 days. Wale wanafuatilia Marwa, you have ever seen Marwa building a house from foundation to wall plate, roof, rangi, na 19 days. Have you ever not seen that? Or where you stay, maybe you have seen someone who has built his or her house in 10 days. Nyumba imesimama, imepigwa plaster, imepakwa rangi, kila kitu imeisha na iko sawa na wameingia na iko sawa. But if you do it right, I simply means that giving each stage enough time that it needs. For example, building your house from foundation to wall plate, and then giving it that time, at least nyumba ifanye kukauka, you just don't rush it. And then uende ufanye roof yake, umalize roof vizuri, then you do plaster, tena uache nyumba ivurute vizuri, then you go to the next step, at least giving it a span. After roofing, unaenda kwa plaster. After plaster, you go again, follow the steps of finishing, which is number one, tunaanza na tufanye wiring. After plastering, we do blundering. After blundering, we do wiring. After wiring, gypsum inaingia. Gypsum ikishaisha, tunaweka tiles, tunapaka, tunaanza mambo ya kupaka rangi tukifanya hizo finishing. It takes you to 3 to 4 months to do that. Sawa sawa. So we are here. This is an amazing house that we have been doing. I think it's hata client ameshaingia. That is why you'll not be able to see our master bedroom for today. But so far so good. Wa tiles ako hapa just to do the final finishing touch-ups zile zenye anafanya. Tiles hazikukua, so amekuja na wanaziweka saa hizi. But as you can see, the house is amazing. Maybe I should go around the house because this house is beautiful both inside and outside. Maybe nitembee tu niwaonyeshe hii nyumba around. Ukiangalia hapo our staircase here, mnaona ndio hizo zimeingia vizuri. It is so because it's on a slope. Si ati nyumba yako itakuwa hivyo. Hii iko hivi kwa sababu front side iko kwa slope. Sawa sawa. Because I understand I have someone who is ready on those comment section complaining, kwa nini mmeweka staircase hivyo, kama kwa nini mbona msiweke tu mbili. But when it's on a slope, this is what happens. So the reason why we have such a staircase here ni because iko kwa slope. And also now we sit down with the client, tunamwambia ungependa hapo mbele ikae aje, anapeana such proposals and we do it. Most of the things that we do is they are always, client is always given priority. Lazima yeye anaseme anataka nini. So sisi hatuamuki tu kule ushago na tukuje tuanze kukufanyia kazi yenye kama hatujasikizana. Very, very essential kwa sababu you are the owner of the house. So this is our house. Look at those stones, they are somehow shining now. Hii ndio huwa nawaambia tunaweka transil. Ukiangalia ndio hiyo mawe inapigwa plaster nini, unasugua alafu unaweka transil. So kazi ndio hiyo. Wa tiles wanafanya tu finishing hapa nje, and I will use this opportunity to show you this backside room so that nisiende tena nianze kutoka nje nikikuja huku. Sawa sawa. So here we go. This is our, hii ni room iliwekwa nje. Look at that room, ndio hiyo. Sasa client ako na kazi ingine noma sana. Hiyo kazi inaitwa ukishamaliza nyumba yako hivi, sasa kuna hiyo nini inakuja tunasema furnishing. Now after finishing you go to furnishing. Furnishing is always hectic na inakwanga noma sana. Sawa sawa. And curtains. For example, our client has contacted someone Who is dealing with curtains, akampea quotation ya curtains za the entire house. Amempatia quotation ya 130,000 Kenya shillings. Si mimi, ni yeye, hata mimi sijui walipatana wapi na huyo mtu hata sijui. Sawa sawa. So you come here, this is en suite. Acha nifungue hapa niwaonyeshe. This is en suite, as you can see. Tushaweka even the toilets. Look at the planning. Tumeweka hapo hivyo, alafu iko na accessories. These accessories pia huwa zinakuwa expensive kidogo, but that is it. Unakuja hivi, unakuja washroom ndio hiyo, kila kitu saa hii it's working. Unaona hiyo ni maji, meaning that everything it's currently in order. Hii ni maji yetu iko hapo, ndio hiyo hapo, but nimesikia maji imefungwa for now. But this is an outer bedroom. I know someone somewhere is asking, what is the reason behind having such a bedroom in one's house? But hey, listen, maybe you are abroad, maybe you have some guests wenye unataka wanaweza tumia hii room ya nje. Kuna wageni hamtaki kwanza kukutana nao kwa corridors kwa nyumba yako. Wao wakae sitting room, dining, wakitoka wakuje kwa room yao na huku nje. This is always ideal. You can put that, very essential. Sawa sawa. And then this is the back side of the house. Ndio hiyo hapa hapa nyuma ukiangalia. Ikifika mambo ya rangi hatujamaliza. This is just like an undercoat, but tutakuwa tunaweka. Huwa tunawaambia safari ya kujenga iko na changamoto sana. This is the rear side of our house. Everything in order. Look at those windows, very amazing. TNG itakuwa inawekwa hapo pia. Na mimi huwa nawaambia kujenga sometimes is not a child's play. This house has costed over 1 million Kenya shillings. Not Saitan, 7 million Kenya shillings kufika mahali mnaiona. So building your house depends on a lot of factors. Hii nyumba ni kubwa. This is not your normal 3 bedroom, by the way. This is a special and a big, a mega 3 bedroom house. Sawa sawa. So we inside we are done with finishing. The only thing that is remaining there ni furnishing. Unajua, please underline these words. We have finishing and furnishing. Ona hiyo dirisha venye ni tamu. A very nice window. Look at it. Very amazing. So I want to go inside, alafu niwapatie tour, and then you will get to understand that now the next step, which is furnishing, is also not a child's play, and it's part of owning a home. I understand sisi huwa tunaongelea tu bei ya kujenga, bei ya furnishing huwa tuongelei, but that is what I always tell people in my construction journey, that when you are doing your house, we have one thing that huwa watu huwa wanazingatia sana, mtu kutaka kujua niko na milioni 4 itamaliza hiyo nyumba. But for me, I will say, and I will say this anytime, that if you are doing your house, there is something that is called satisfaction. Unaridhika na ile kazi unafanya. Kama unaridhika, even if you use 10 million, kwani nyinyi hamjaona mtu ako na kagari kingine kadogo kwa barabara, kadogo kanabeba mtu mmoja, na unasikia ukienda kuuliza bei ya hiyo gari unasikia ati kanauzwa 5 million, kanauzwa 10 million, na mimi niko hapa na Harrier inauzwa 200,000. Sasa unaanza kujiuliza, na huku kuHarrier tu kukubwa 200,000, na kale kadudu kenye nimeona tu kitu kadogo kanabeba mtu mmoja, kako na ati juu tu kako na ile kitu ya kufunguka juu inaitwa aje, hata nimesahau, kanauzwa 5 million, na mtu anatoa anahesabu hiyo 5 million anapeana, ananunua ako kakitu. So but as much as mwenye ananunua anakuwa satisfied, haijalishi. Sawa sawa. So in your normal life today, please learn to do something that will satisfy you. Ukisikia hii nyumba inasemwa 7 million, na kuambia tu the current price of Prado in our Kenyan market is 7 million, na hii nyumba imeshinda Prado, so it's not expensive. Because let me give you a tour of this house, a house tour.
I will not go into master bedroom. You have seen it in different videos that we have been doing. So for today, you will just forgive us. But when we say that it has costed over 7 million, na wewe uko hapo Prado unaona inauzwa 7 million na ni kadogo, wewe kubali tu, it's cheap. Sawa sawa. Let me go in. This is our veranda. Look at that veranda, very spacious. Most people will like this. Look at the gypsum, the way it has been done. This is called now finishing, internal finishing of one's house. We, nafanya video. Aya, there we go. Aya, there we go. So this is our front porch or front veranda. Very spacious as you can see. Unaona hapo, ndio hiyo hapo, grill imechongwa vizuri, zikachongwa vizuri, zikaingia vizuri. And then we have this. This is our main window ya mbele. Iko kubwa vizuri. And then we have our main door here. This is our main door. Acha niwaonyeshe tu. Sijui nifunge hii mlango, kuna kaupepo kako ndani kazuri. That's why that's our front door. Ndio hiyo pia tumeweka vizuri. Ukiangalia hapo, naona hata mimi naonekana kwa hiyo kioo. I am seeable. Haya. Here we come. This is our sitting room. Sasa client ameanza ile safari ya furnishing, lakini mimi najua hapa hajaanza furnishing, just relax. Atakuwa anafanya furnishing noma sana when that time comes. Najua sasa ametumia pesa. Hii the money that have been used here for this house to be here, si yenye unaweza anza kwenda tena kuanza kutafutana na television. Unaona hii television hapa, nafaa next week, I think next week tutakuwa tunatengeneza hapa ile TV stand. Tutakuwa tunatengeneza hapo vizuri, and I think we'll be going with the one of 65 inch television. Sawa sawa. So tukifanya nini house tour hii nyumba furnishing ikishaisha, it will be on a different level. But that is our house. Hivyo ndio nyumba yetu inakaa ukiangalia. That is the wall, the taa ndio hizo. I think kuna mataa mob hapa, maybe niwaonyeshe tu. Hizo ni mataa zetu zenye ziko hapa. Ndio hizo. Ndio hizo mambo, ndio hiyo mambo yetu, ndio hiyo hapo. So this is our sitting room, very spacious. Look at it. Hii unaweka viti mpaka unashangaa, hey, what is not happening? Then the curtains, look at those curtains. The entire house has costed, will cost or has costed 130,000 Kenya shillings, but we have rooms zenye hawajaweka curtain. Na unajua hiyo hujaweka curtain rod, curtain rods. I think I have the quotation because I did the curtain rods. Zilikuwa, where are you? Curtain rods. I want to give you the costing of curtain rods so that we can know accumulatively that curtain rods kwa hii nyumba imechukua, curtain na curtain rods inachukua how much. Yeah, there we go. I want to give you the real information. Mimi sitaki mambo ya mtu kufikiria na mdanganya. I want to tell you something that when your time comes and you are doing it, unajua kweli ili cost hivyo. Ni mimi sasa kama hizi unaona client atakuwa anaona. So curtain rods costed him a total of 70,000 Kenya shillings. So you can see 70 plus 130, 200,000 budget for your curtains. However, there is one thing that I want you to note, and note well, that the house you are building is not the same as this. Those costs can vary because maybe wewe utake madirisha ndogo and ya kitu ingine, maybe wewe utake wall to wall. Unaona hizi zetu ni za wall to wall, kitoka huko mpaka huku unaweza funika hiyo curtain ikifunguliwa. So yako kama si hivyo itakuwa slightly cheaper kidogo, sawa sawa, but ujue itakuwa over 100,000. So that is our sitting room. As you can see, the journey of furnishing is almost starting because it has not, what I'm sure is that furnishing has not started. Tukishaweka hapa TV stand yetu ile yenye tutatengeneza vizuri. Hii ni ile sasa they have moved in with it. Hii si ya hapa, hii ya hapa time itakuja. We will see. Alikuwa wanasiasa gani walikuwa wanasema Alikuwa wagani? Nimewasahau. Alikuwa anasema when we come in. So tukishatengeneza hapo, TV kuje iwekwe 65 inch. Unajua sasa 65 inch ndio itatoshana na hii nini vizuri, and I'm sure it will be so. Sawa sawa. And then we come here, we have our corridor here. Look at this. Our corridor is amazing, as you can see. Ndio hiyo corridor, very amazing. Nyumba yetu iko sawa. Wacha niwaonyeshe, nikuje pole pole so that people can get to see. Haya, ndio hiyo. Nice chairs here, of course, as you can see. And then you come in, we have our corridor here, also very amazing. Look at that gypsum. Gypsum iliingia vizuri, si ndio? And then we have our hii inaitwaje? Our sitting room. Acha niwashe hii, nataka tu niwashie hii. Ndio hiyo. That is our dining. The reason why I've told you furnishing haijaanza, so mnaona hata kuna dining table bado, but you can see the dining room that we gave our client. Very very spacious. Ukiangalia, so unaona ni kubwa, inamaanisha 8 seater itaingia hapa vizuri, sawa sawa. So that is our dining. So from the sitting room or living room, wengine wanaita lounge, wengine wanaita living room, wengine wanaita sitting room. Hiyo yote ni majina yake, tumempea hiyo majina yote, bora tu uridhike wewe unataka kuita aje yako. You can call it living room, lounge, sitting room, visitors room, wewe venye utaita. And then we have our dining here, which dining table will be coming here anytime. And then we have our kitchen there, very spacious, as you can see. We'll be doing cabinetry anytime. Cabinetry itakuwa inakuja iwekwe hapo vizuri, mambo ikuwe sawa sawa. You look at it, nawashie tu. Acheni, unajua nimeavoid kuwasha haka juu kakiwaka na macho ya binadamu inatoa vizuri, lakini ya kamera ni kama kana meta meta na watu wengi huwa inawaharibu macho. So you look at the curtains here also zimeingia vizuri. Look at it, very amazing. Ukiangalia unatamani. So when we talk about curtains also we are talking about shears. Wewe usianze kufikiria ni curtains peke yake, ni curtains plus shears. That is our kitchen. Tutakuwa tunafanya, I think, cabinetry also. Tukifanya TV tunafanya cabinetry ili zingie zote vizuri, sawa sawa. So the journey have just started. Client huku ndio ameingia, hata vitu mnaona vitu hazijapangwa, but this is pantry. This is our pantry here, very amazing. And we have one information here, and I would like you to see it. This is not me. It says God did it. Mungu alifanya. Eh? Ni alitenda ama alifanya, but look at it. Very amazing. Very good information. When you are here, you have built your house, nyumba inatoshana hivi. Eh? And then you should always remember one thing, that God did it. Mungu alitenda. Sawa sawa. So this is our serving top, as you can see. Very amazing. Look at that. Aha. Very nice. Ukiwa kwa dining hapo na dining table iko mzuri, unaweka hapa chakula yako, people are served. Sawa sawa. Hii kweli Mungu alitenda. Hata nikiwa mimi, ni ndoto ya kila mmoja wetu to own such a nice place. Look at that. Look at that. Acha niwashie taa za kitchen pia muone gypsum. We have done this work for the last 4 months. October, November, December, January. Tukafika nyumba yetu hapa. Sawa sawa. So when you have enough money, you have good money, mambo ndio hiyo. Sawa sawa. Look at this. This is our door. Pia ndio hiyo iko hapo. Milango zetu ziko hivyo. And this corridor is amazing, as you can see. Hey, look at that corridor. And remember, we are only in a village. So it means that whatever you are seeing in those big towns can also fit in villages. Kwa sababu mimi niko sure Kuna mtu anaishi Nairobi na ako na hii dhana yenye ndugu zetu wengi wako nazo. By the way, nimewashia hizi ni kweli. Hizi sijui zinawashwa na gani, which one will washa them? Nataka nawashe hizi nini. Not sure the walls. Hebu nione. Ndio hizo. As you can see, ndio hizo zimewaka mzuri. Ehe, ndio hiyo walls zetu. Leo nimewasha mataa zote so that you can see this. It started with a dream and then translated to reality. Sawa sawa. Si hata nyinyi mko na picha kama hizi, such arts in your house. It is just a dream, but it can come to reality and it will shock you. So our corridor is here, as you can see, very amazing. It takes us to common washroom. Maonyesha, ukiangalia huko mambo ndio hiyo. You come here, we have our nini ya kuosha meno iko hapa. The bathrooms are here. Bado tu tunapanga vitu. Mambo ndio hiyo. This is the washroom. Hii iko separate. Unaogea hapa, alafu nini iko hapa. Maji imefungwa, lakini mambo ndio hiyo venye mnaona hapo. Look at it. Doing such finishing is not a child's play. Maybe niwaonyeshe something. Let me show you. Look at the finishing. Sababu huwa napenda hizi za nini za concrete. Hizo ventilations. Very essential. Kuna watu wanakataa hizo ati hizo ni old school. Wewe kuwa tuna hiyo digital utashangaa. But having those ventilation inakuwa tu mzuri. Unaona kakifanyiwa finishing, unaona kako tu smart. Si kako smart. Ikiwa old school na unapumua vizuri, unakaa vizuri, kwani kuna shida gani? Si ikuwe tu. And then I come on this side, we have another bedroom here. Hii ni bedroom, but pia vitu ziko huku hawajamaliza kupanga. Unajua ndio wameingia, so usijali, don't worry. Watakuwa wanapanga. The journey of building a 3-bedroom house is another tough journey. Hiyo ni tough journey yenye kila mtu lazima ajue we starting that journey is very tough. Sawa sawa. One thing here I will finalize by saying that to where we are, God did it. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. Mimi nazidi kuwaombea kila mtu abarikiwe, ndio kila mtu akibarikiwa nami pia niko sure na kubarikiwa. It's like going to heaven. When you want to go to heaven, lazima uombee wengine waende, ndio Mungu pia aone sababu ya wewe kwenda. Like, kwa sababu ukijiombea uende mbinguni peke yako, utajipata huko peke yako, and life is only sweet when you are with those people that you are with. Ni kakitu tu kako kwa kichwa yako kabaya kana kudanganya ati ukienda mbinguni peke yako ndio utakuwa umefaulu. Ukienda na watu ndio inakuwa tamu zaidi. Sawa sawa. So that is what we are doing here. We are praying to all of you, mbarikiwe, kwa sababu nyinyi mkibarikiwa na sisi ndio tutabarikiwa zaidi. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. I wanna end this video from this veranda na kuambia tu ukiwa na veranda kama hii. Sasa najua client, unajua saa hii sasa tusidanganyane. Pesa saa hii imepungua. But with the time again atasimama tena. Na akisimama tena, he will be embarking on a journey of finishing, doing the finishing of this amazing 3-bedroom house. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.